Okay. Mimi nazidi kukupeleka mbele katika mashine bomba smart wanaita COVID-19 katika episode ya 3. Ndio hii hapa, karibu sana tu best yangu katika mashine bomba hii hapa. Na hata vile ambavyo ukijaribu kutazama jinsi virus wanavyoingilia seli za damu za mwanadamu. Huyo ni virus wa rangi ya kijivu na anagandana na seli ya mwanadamu. Anakuwa ameingia katika seli ya mwanadamu. Hatimaye baadaye matatizo makubwa yanatokea. Kwa hiyo unayemwona na rangi ya kijivu ni virus. Na hizo ambazo unaona zinatembea hapo ni chembe chembe, wanasema ni chembe chembe hai za damu, maana yake ni seli hizo. Kwa hiyo virus anaingia hapo kwenye seli. Vipimo vingi tu vimeweza kutengenezwa na madaktari ili kuweza kugundua ni namna gani wangaliweza kutibu, wangaliweza kutambua mtu mwenye maradhi ya COVID-19 corona. Lakini hivi karibuni basi imegundulika kwamba kuna kipimo kingine kipi ambacho kimeweza kutambulika, ambacho kipimo hicho kitatambua mtu pale ambapo kama tayari ameshaweza kupata maradhi ya corona. Maana yake Mwenyezi Mungu katika kumuumba binadamu amemwekea kinga nutrient katika mwili wake, na maana kwanza binadamu huko na kinga ambayo ina pambana na maradhi mengine. Kwa hiyo ndio maana ukipata maradhi madogo madogo yanapigwa pembeni. Unapomeza Panadol ili kuweza kutuliza kichwa, maana Panadol inaenda kupush ile kinga ya mwilini kwako ili kuweza kutibu maradhi uliyokuwa nayo. Lakini virus ni kiumbe mmoja hatari kweli ambaye hata wazungu wanamuogopa. Kama wazungu wanamuogopa, hebu fikiria sisi Afrika ambaye tuko maskini kiasi hichi, ni namna gani ambavyo tungaliweza kupambana na maradhi haya. Mwenyezi Mungu atuepushie mbali kweli kweli. Tuendelea kumuomba sana, lakini pia tunatazama katika namna ya kwenda kujifunza na kugundua ni jambo gani, namna gani mambo yatakavyokuwa. Na mimi ni wako naitwa Divanda Stan kutoka pande za Kariakoo ya Agri. Unaweza kuniita Konde Boy, Konde DJ, the people from South the country, mtu kutoka Mtwara kule. Mimi nazidi kusonga mbele babake. Tunatanua wigo mzee. Hatari.
Okay.
Basi tunaanzia pale kwenye ndege. Jamaa mmoja aliposema bwana, siwezi kuendelea kusubiri hapa, naona nachelewa tu. Yaani watu walikuwa wakishushwa kwenye ndege, wanaingizwa kwenye magari na tayari watapelekwa sehemu ambako watafanyiwa vipimo kwanza. Kama vile ambavyo sasa watu wanachukuliwa na kuwekwa karantini. Wanafanyiwa kwanza vipimo na kuchunguzwa. Mtu mmoja akachepuka, we mjomba, we tafadhali mjomba, wapi ambako unaenda?
Safety.
Walinzi wakaja pamoja na madaktari. Wakati yule bwana anajichengesha, mtu mwingine alikuwa akizungumza naye alijichengesha upande wa nyuma. Bwana akamwambia, sasa nitakukumbuka we boy. Akamwambia una lolote, rudi kwenye gari. Akitaka kuleta ubishi, lakini wakati huo mizigo inawekwa katika moja kati ya vikontena vidogo kwa ajili ya kuwekea mizigo. Yule mtu mmoja aliyechepuka, alo akawachepuka maaskari pamoja na madaktari. Yule bwana alikuwa mbishi kweli, akafungua katika maeneo ambako anaweka mizigo akazama kule ndani. Huyu mimi ningemuona ningempiga risasi. Maana huenda ataleta matatizo katika maisha, maana si mwenyewe tu, hadi pia kuleta matatizo ya maisha katika ulimwengu mzima. Basi madaktari waliingia kwenye ndege kwa mara ya pili kukagua,
Okay, so it's fine.
Really, really thorough.
wakatazama kwanza.
Listen up.
Jamani, mmeona kitu ambacho kimetokea hapa? Mwili wa marehemu ulikuwa uko hapa, tumeuondoa.
You.
Na pasinga shaka kama huyu mtu ana maradhi ya kuambukiza, maana yake lazima watu wote kwenye ndege atakuwa wameweza kuambukiza.
ASA. We're just gonna
Asema ndio. Lakini pia tunafahamu abiria wetu wako wangapi. Kwa hiyo lazima tuwe na ripoti ya abiria wetu wako wangapi.
Yeah, that's my
Kwa hiyo tunapofanya jambo lazima tuwe makini jamani.
going in.
Huu ugonjwa huenda ni ugonjwa hatari. Hapo sasa bado hawakutambua vizuri. Yaani bado hawajatambua vizuri. Ndio maana nchi ambazo wamejaribu kutambua kidogo, ukiona hata sasa vifo vyao kidogo vinapungua, hususan na sisi wa Tanzania. Maana leo tu ndio tumepokea taarifa ya mtu mmoja wa Kitanzania kupoteza maisha. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tumeanza kujua, right, kama tusingejua maana yake Wachina wengi wangeingia katika nchi yetu. Maana sisi pia tuna ukaribu na Wachina katika mambo ya biashara nini. Kwa hiyo dunia imetanuka. Ndio maana ugonjwa ukiwa China, ukiwa popote pale, ni rahisi kuingia katika nchi yoyote kwa sababu dunia sasa imefunguka.
It's just that
Mtoto yuko nyumbani anaongea na mama yake, ambie mama,
I know how to prioritize.
Mom,
mama ambie ningaliweza kuambia tu samani, ningekuomba msamaha mwanangu. Na mtoto ambie mama usijali. Wakawa wanaangalia TV.
Side of LAX where
Kwenye TV mwandishi wa habari anasema jamani, kuna tatizo limetokea.
containment suit
Kuna ugonjwa unaonekana umeanza kutokea. Ugonjwa huo ulianza kutokea katika pande za Australia.
indicate
Ilisadikika mtu mmoja amepoteza maisha. Baada ya kupoteza maisha, yule bwana alikuwa na rafiki yake, na rafiki yake alipanda kwenye ndege, na hiyo ndege pia Kulikuwa kuna abiria wengi tu, lakini mwili huyu bwana ulitolewa katika hiyo ndege baada ya kupoteza maisha.
witness an removed from As to the
Mama anatazama, uchungu ulimpata kweli, simanzi. Labda huyu bwana sijui alikuwa ni nani wake.
Busy getting
Yeye alikuwa nyumbani. Lakini tunarudi katika upande wa pili.
He will call you.
Takupigia baadaye. Huyu bwana anazungumza. Huyu bwana ndo alikuwepo karibu na meya wa mji.
The call coming in. I
Senator. Kiingereza wanaita senator, Kiswahili wanamuita meya. Akaambia mheshimiwa, kama vile ambavyo unaona jinsi mambo haya yalivyokuwa, sijui ni vipi ambavyo umeweza kulichukulia hili jambo.
Channel 8 report. You don't want to be out front on this.
I'm not hiding, Ken. We ran on a promise of transparency in government.
Jamaa anasema haya ni mambo bana ya kisheria, lazima serikali iweze kutambua ni jambo hili ambavyo lingaliweza kuliweka katika mambo yake.
Early.
Siwezi kuliamua mwenyewe, lazima serikali pia ijue ni jinsi gani kuweza kulifanya hili jambo kuwa sawa sawa. Ni ugonjwa wa mlipuko, kwa hiyo ni hatari. Okay, yule bwana akapita chobingo katika maeneo ya kuwekea mizigo, akajitoa kwa siri. Unaona, maskini ya Mungu, huyu bwana anaenda kuteketeza taifa na dunia kwa ujumla. Anasema ngoja nimpigie mfanyakazi wangu. Ghafla akakohoa.
Hey, listen, my cell's been down.
Ah, hoi.
I just want
Halo, tayari nimeshatokea katika hizi pande, tayari nitakuwa na wasili hapo sio muda mrefu.
It's at 150.
Binti alishangaa, akamwambia maana wewe hukutoka ama umebadilisha safari?
182. Is everything okay?
Yeah.
Kila kitu kipo sawa? Jamaa akamwambia ndio, niko fresh tu. Usio na wasiwasi na nipo katika sehemu
Yeah. Not.
ya Qantas.
Listen, here's the deal.
Niko fresh, hamna shida, na sasa niko bomba tu.
All right.
Kwa hiyo nakuja hapo, lakini usimueleze mtu yoyote habari yangu. Sawa? Binti akamwambia poa. Kutembea. Aya. Mtume we. Huyu bwana akaanza kukohoa maskini. Anapokohoa tayari kumbuka na maradhi na kuna umati wa watu. Ina maana mtu mmoja amepotea kutoka kwenye ile ndege. Amechepuka. Amewakwepa jamaa anakohoa, kuna msongamano wa watu. Da, maskini, cheki huyo jamaa alivyombeba mtoto. Anapopita yule jamaa ndo anakohoa. Anazidi kukohoa tu. Basi yule bwana alitoka katika maeneo ya department kule. Alimpata mtu mmoja, anahitaji kuweza kuelekea katika maeneo fulani. Alimuelekeza sehemu. Kamuuliza una mzigo, akasema hapana. Kumgusa huyu bwana alipata maradhi na yule bwana aliingia kwenye ndege, lakini mtu ambaye ameingia kwenye ndege alipata maradhi na rafiki yake kule pwani kule au bichi, yeye kumshika dereva wa taxi na kumwambia mpeleke maeneo fulani. Dereva wa taxi alimuuliza kwanza, una mzigo, una parcel? Jamaa alisema sina mzigo, akamwambia poa.
To cancel your practice.
Akambeba yule jamaa maskini ya Mungu.
Weeks.
Lakini huko nyumbani binti mmoja anataka kusafiri, mama yake anamwambia tafadhali twende.
Guess I'll just ask Aunt Kayla to come get me.
My sister has a lot on her plate right now. I think she's just going to be too busy.
She's never too busy for me.
Akaambia unajua mimi ni mama yako, niko busy sana. Lakini binti akaambia mama, uko busy lakini hauko busy kwangu mimi. Kuwa busy kwa mambo mengine, sio mimi mtoto wako.
Excuse me.
Tafadhali kila mtu naomba nisikilize jamani, tafadhali.
Those of you waiting for deserve an explanation.
Watu waliokuja kupokea wageni wao.
This time I can confirm that an incident
Jamani, kuna matatizo yametokea, kuna mmoja kati ya abiria amepata shida alipokuwa kwenye ndege.
yet. What happened?
Jamani, nani, nini kimetokea?
Shortly.
Tulieni.
Meantime, we have entry passes for an airline lounge. It's located nearby.
Najua wote mmekuja kupokea abiria wenu, ndugu zenu.
We have staff there who will assist you in any way they can.
Sasa yoyote yule ambaye anaweza kumfahamu huyu bwana,
Is anyone here to meet Ames Smith?
yoyote alikuja kumwangalia Will Smith. Will Smith?
James?
Jamani, hilo jina mbona kama ni mtoto wangu? Akaambia njoo mama, ni mtoto wako eh? Njoo. Njoo mama. Wakamchukua yule mama kuja kumwangalia mtoto wake.
We have to go to LA.
Australia.
Situation changed?
Not yet.
Katika mji wa Marekani,
Giuliani's national profile went sky high after 9/11.
Yes,
Skantado huko ambako ndiko
Be a big deal. You'll want to be on site.
I suppose you're right.
You know I'm right, Governor.
yule mama kiongozi ambaye ni governor aliko.
Man.
Huyu bwana anaambia mama, ugonjwa huu ni hatari, ugonjwa wa mlipuko. Ina maana amewasilisha zile taarifa kwa mkuu ambaye ni governor.
Got into politics.
Akasema haya majukumu ningaliweza kuyavua, ningaliweza kukupa wewe, maana ni majukumu ambayo yananitesa kweli kweli.
I don't have to like it.
Ningekuvesha majukumu haya.
Your job is to govern. My job is to make sure that
Akaambia kazi yako wewe ni governor na mimi kazi yangu ni kukutumikia wewe. Isingaliwezekana mama uvue majukumu yako nipe mimi. Hiyo kitu haieleweki.
Would you guys have a
Basi yule daktari Dr. Keith Akachukua ile familia akaambia, jamani tulieni kwanza. We, hivi una uhakika aliyefariki ni mtoto wetu?
Son passed.
Utakuwa umekosea. Akaambia jamani, niseme tu tafadhali.
I'm so sorry.
Mama ambia hapana we, usiseme kama mtoto wangu amekufa we.
It's not possible.
Hivi una uhakika inawezekanaje mtoto wangu anakufa?
Seems that,
Akasema jamani, naombeni kwanza mtulie. Huyu mtu amepata matatizo.
not exactly sure.
Alikuwa akikohoa wakati yupo kwenye ndege, amepata shida, ameteseka kweli.
Sorry.
Niseme tu samahani.
I want to see my son.
Nahitaji kumuona kijana wangu.
Are you?
I want to see my son. Akaambia usingeweza kumtazama kwa kushikana naye. Akaambia hata kama nisigusane naye, ningeweza kumtazama tu mwili wa mtoto wangu hata kama ukiwa mbali. Tafadhali sana naomba unisaidie dokta. Mama alimuomba sana dokta amsaidie. Naomba unisaidie.
Let me see my boy.
I want to see my boy. Nataka nimuone kijana wangu. Mama ni mama. Da, huwezi kumnyima mama. Kwa hiyo mama akaletwa mtazame mtoto wake katika chumba cha kioo. Mtoto wake yupo katika chumba cha kioo.
Oh my God.
He Mungu wangu. Ameona sanduku tu, akaagizwa yule bwana mfungue yule mtoto. Yule kijana William. Basi William alifunguliwa, mama anajiandaa kumtazama mtoto wake pamoja na baba yule. Here's my boy, ni kijana wetu jamani. Da! Hapana.
Oh, Ace.
Jamani William, please. Mama analia anamkumbatia mumewe maskini, mtoto wao tayari William amepoteza maisha. Nauliza what's happened, ilitokeaje nini? Ambia ni shida.
Please, I want to know.
We think in Australia.
Tafadhali nahitaji kwenda. I want to know, nataka kujua. Akaambia mwanao alikuwa katika mji wa Australia. Haya maradhi alitoka nayo Australia. Kweli mtoto wake amekoa, amevuja damu mdomoni, amepoteza maisha. Roho ni hatari kweli. Basi wakatengeneza quarantine emergency responses. Maana yake ni sehemu maalum ya kupitisha watu wakaguliwe, wachunguzwe. Hiyo quarantine inatengenezwa kwa nailoni kubwa inayojazwa upepo, mfano wa banda fulani linasimama hapo, hakutokea matatizo yote.
Chopper as buses loaded with
Anasema kuna matatizo yametokea baada ya abiria mmoja kutokea kutoka katika nchi ya Australia alipokuwa anakuja Los Angeles akapata shida. Kwa hiyo abiria wote wamewekwa kwenye gari, wanapelekwa kwanza kwenda kuchunguzwa kama wameweza kupata maambukizo ya maradhi hayo.
biotech.
Pale tutakapoweza kutambua, basi ndipo tunapoweza kuwaruhusu wawe uraiani, lakini kama miongoni mwao kutakuwa kuna watu ambao pia wamepata maradhi hayo, utafanyiwa matibabu. Huyu bwana rafiki yake ali escape, alitoroka. Yaani bado jamaa anapenda penda mademu, anatazama manyonyo ya huyu mwanamke hapo juu. Angalia, yani mwanamke amependeza, amevutia kweli kweli. Akamwangalia binti, anajifanya anaongeongea mambo ya kisheria. Hivi bado hujavutiwa na mimi? Binti akamvalia phone. Hataki kumsikia, kamba naye kaa pembeni bwana. Wana watu kuna corona corona, wanaleta mapenzi mapenzi wakati kuna corona hapa. Yaani upande wa pili yule bwana Brack amemkamata yule jamaa. Oya vipi? Unanitamani bado?
Well, whatever happened.
Akasema kaa kimya, wewe bado ni yule yule mfungwa tu, usisahau kwamba wewe ni mfungwa. Jamaa anasema kuwa mfungwa na kuwa na matatizo haya yepi makubwa? Haya maradhi ama ufungwa niliokuwa nao? Kama ule mfungwa alijua. Hatari. Basi haraka tu magari ambayo ni ya Island yanawasili pale. Yanawasili katika sehemu ya kantini, quarantine, kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Watu hawa watawekwa ndani ya siku 14 kuchunguzwa kwanza kama umeathirika. Madaktari wanafika pale haraka na upesi tu ili kuweza kutambua ni namna gani mambo haya angaliweza kuyadhibiti. Ehe. Sasa madaktari wakafika pale. Jamaa anasema watu wote watapita kule, wataelekea kule. Ni kama vile katika nchi ya Tanzania mgonjwa wa kwanza nisingaliweza kutaja jina lake kama asingaliweza kujitaja, lakini ningaliweza kumtaja yule mama ambaye alikuwa akiitwa Isabella alipowasili kutoka katika nchi tofauti tofauti huko akaja katika nchi ya Tanzania. Basi nyumbani kwake askari polisi pamoja na madaktari waliwasili pale. Basi ndivyo hawa mabwana walivyoletwa pale, wakaambia jamani, msijishike, msifanye chochote.
Inside, whatever you
Oya, lazima tuwe makini sana. Wanawakimbia waandishi wa habari. Waandishi wa habari wanakuja. Wewe ondoka.
check on our guests.
Basi usizungumze chochote na madaktari na waandishi wa habari.
Who's in charge? Is there anyone?
Jamani, tafadhali ninahitaji kuweza kuzungumza na wewe.
Yes.
Nikwambie tu kwamba hii ni episode ya 3, mimi nakuunganishia katika episode ya 4. Hii picha simtangazi mtu yoyote yule. Ni picha ya funzo na somo, hahitaji matangazo ya mtu yoyote yule. Na kuunganishia episode ya 4 hapa.
Excuse me.